Ni Marko 15:11 inasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Nipe sehemu ya mali yangu iliyoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza pia kwa Facebook, YouTube. Majina yangu ni Apostle James Azaria, tukiwa hapa Mathare tunawakaribisha. Asante kwa wema wa Mungu, ni kwa sababu tumenena neno la Mungu, tumesoma neno la Mungu na pia tumemsifu Mungu aliyeumba mbingu pamoja na nchi. Tena ni Mungu yule anayetengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Kwa nafasi chache hii nikinena nanyi popote mlipo, ninaamini ya kwamba Mungu anaenda kutenda mambo mazuri. Haijalishi ni mambo gani yale ambayo unayapitia. Sengine uko mahali hapa ama uko nyumbani, uko sehemu yote ya kazi, lakini kuna kitu ambacho kimekunyima amani. Jana tulinena kuhusu kitu kilichopotea ama shilingi iliyopotea, na leo pia ninataka niongee kuhusu mwana mpotevu. Hiyo ndio heading yangu ambayo nataka ninene kwa ufupi ili msikie na Mungu awasaidie. Maandiko inasema ya kwamba kuna mtu mmoja, mzee mmoja alikuwa na wana wawili, na huyu mzee, maandiko inasema alikuwa na mali nyingi kabisa, na wakati alikuwa na mali alikuwa na kijana mkubwa na kijana mdogo, hao ndio aliwapata. Na maandiko inasema vile alikuwa na mali, ilifika mahali wakati ambapo wale watoto walikuwa vijana walikuwa, yule mdogo akamwendea babaye akamwambia, "Baba, nahitaji unipe sehemu ya mali yangu." Na wakati alisema namna hiyo, kumbe baba ni mtu wa huruma. Hata kama kuna jambo lile lile ambalo unapitia, hata kama ni chokoraa, hata kama ni mwizi, hata kama ni mama mwendawazimu, unapata ya kwamba hata kama ni mwendawazimu kabisa mama, utapata kama amebeba mtoto wake kwa mgongo, hauwezi ukagusa huyo mtoto. Hata kama ni chokoraa anakula kwa mapipa, unapata yule mtoto tayari amemfunga kwenye mgongo, hawezi akamwacha. Maandiko inasema ya kwamba yule mdogo akasema ya kwamba, "Wacha niende kwa baba ili anipatie mali." Na wakati ambapo alikuwa anasema namna hiyo, ndio hiyo akatoka akaenda kwa baba yake akamwambia, "Baba, nipe sehemu ya mali, maana nataka kujitegemea." Vile baba anaweza akapenda mwanawe. Maandiko inasema ya kwamba alienda mahali pale akamwambia, "Baba, nahitaji sehemu ya mali." Na baba kweli akasema, "Vile mwanangu anataka mali, mali ya sehemu ya mali." Maandiko inasema wakati alipata mali, alisafiri kwenda nchi ya mbali, akasema ya kwamba vile sasa ukiwa Nairobi hapa umepata mali, unasema mahali pa raha ni wapi? Ukiangalia picha inapiga Mombasa, ambayo wanasema kuingia ni rahisi na kutoka ni matanga. Inamaanisha umeingia, hakuna kizuri utatoka nayo. Maandiko inasema ya kwamba wakati alipata mali, sema tu amen.
Amen.
Wakati alipata mali yake, maandiko inasema ya kwamba alisafiri kama kutoka hapa na kwenda Mombasa, na wakati alienda mahali pale, alisherekea na watu, alisherekea na makahaba, maana makahaba wanajua vile wanaweza wakashika waume wa watu, wanaweza wakashika manyumba ya watu. Wakati alienda pale, maandiko inasema alikutana na makahaba, walisherekea, walikula, kila kitu ikaisha. Kijana ambayo zengine aliingia na mamilioni ya pesa, yote iliishia pale. Wakati iliisha, maandiko inasema ya kwamba wakaangalia wale makahaba wote wametoroka, marafiki wale alikuwa anajua akiiziwa atapokea kitu, wote walitoroka. Wakati walitoroka, kijana alibaki namna hiyo, hana mbele wala nyuma. Mavazi ambayo alikuwa nayo yakaanza kutaruka, kila kitu ikaanza kuharibika. Maandiko inasema kila Kitu ikaharibika, na wakati iliharibika akarudi akiangalia mali atakula imeshindikana, akaangalia mali ataenda ikashindikana. Maandiko inasema hata marafiki wote kutoroka, alibaki peke yake, akasema ya kwamba vile nimebaki peke yangu, wacha niendelee nione kama mtu atanisaidia. Wakati wa shida unaweza ukakuwa na marafiki, hata wengine wanaweza wakakupigia saluti, lakini wakati wa shida unaweza ukaona umebaki peke yako, hakuna yeyote anakusaidia. Unajaribu marafiki, lakini imeshindikana. Maandiko inasema ya kwamba alimaliza mali yake yote, kila kitu ikaisha, marafiki wakatoroka. Baadaye akasema wacha niende nitafute kazi. Wakati alienda kutafuta kazi, au kazi ambayo alipokea ni ya kulisha nguruwe. Akajua hata kama nalisha nguruwe nitapokea kitu kizuri. Na kweli wakati alikuwa mahali pale alilisha nguruwe, anafanya kazi ya kulisha nguruwe, ya kuchunga nguruwe, lakini hakuna chakula, hakuna mavazi, ndio hiyo imetaruka, kila kitu ndio hiyo imeisha. Anajaribu aone kama atapata kitu kizuri, imeshindikana. Maandiko inasema ya kwamba aliendelea kulisha nguruwe, kazi ya bure, kazi ambayo haina mshahara, analisha nguruwe, lakini hakuna kitu kizuri anapokea mahali pale. Anajaribu kila mahali, hakuna kitu kizuri ambaye anapokea mahali pale. Amejaribu kuangalia, imeshindikana. Anajaribu kuona ya kwamba kama anaweza akapokea kitu, imeshindikana. Maandiko inasema ya kwamba ndio huyo alilisha nguruwe, chakula hana, mavazi hana, ilibidi akaanza kula chakula cha nguruwe. Na vile unajua nguruwe ni mnyama mchafu ambaye anakula kila kitu, hawezi akaa, yani ni mnyama mbaya, mnyama mchafu. Maandiko inasema alihangaika akilisha nguruwe, hakuna mshahara, hakuna marafiki. Hiyo maandiko inasema wakati alibaki peke yake, aliwaza moyoni akasema ya kwamba ni kwa nini ninateseka, ni kwa nini ninahangaika? Marafiki wametoroka, wale waliokula mali yake wametoroka, marafiki makahaba wametoroka, amebaki peke yake, amebaki kipweke, hakuna yeyote anayemsaidia. Maandiko inasema akarudi ndani ya moyoni mwake, akapiga hesabu, akasema kwamba ni kwa nini niteseke? Enough is enough, ni kwa nini niteseke? Kurudi akaangalia katika kwao ni matajiri, wako na mali, kila kitu wako nayo, na ni kwa nini ateseke pale akichunga nguruwe na kila na nguruwe? Akasema pana, liwe liwalo, nitatoka, na wakati ninatoka nitarudi kwa baba, na wakati narudi kwa baba nitaomba msamaha, nimwambie baba, nimekosa kwa sababu ya mbingu na dunia, hata mbele yako nimekosa. Na kweli wakati anawasema hiyo, akasema wakati naomba msamaha, baba ni mwenye huruma, atanisamea. Huyo baba atanisamea, atanisamea. Akasema nitarudi. Na kweli wakati aliwaza namna hiyo, akaanza mwendo, anatembea polepole, manguo yametaruka, hana mbele wala nyuma, lakini anasema hata kama baba ataniua, wacha niue, akinimaliza nimalize, lakini jambo moja tu, ninaenda kumwomba msamaha, na wakati ninamwomba msamaha lazima atanisikia. Na kweli maandiko inasema wakati alitoka akiwa njiani anateremka polepole, baba yake wakati alikuwa shambani akaona kijana wake anakuja na mbele wala nyuma, ndio huyo anateseka. Oh, akikuja amechanganyikiwa, ndio huyo baba ametoroka, amewachana na jembe na kila kitu amewacha. Akasema ya kwamba hakika kumbe Mungu amemkumbuka, maana amemletea mtoto wake yule alikuwa amepotea, sasa amepatikana, alikuwa amekufa naye amefufuka. Akasema ya kwamba vile Mungu ameniletea mtoto wangu, nitafanya sherehe, nitafurahi, ni kwa sababu mwanangu alikuwa amepotea lakini amepatikana. Kufika mahali pale, maandiko inasema ya kwamba wao wakati waliona Hiyo ikawa shangwe na nderemo. Baba anachukua mtoto wake anaenda kumvalisha manguo mazuri, ndio hiyo sherehe, anaamrisha kondoo iletwe ipate kuchinjwa mahali pale. Wakati ambapo inachinjwa, oh, kijana mkubwa anasikia nderemo akiwa shambani. Wakati anasikia nderemo anashangaa ni mambo gani? Wakati ambapo anakuja anapata kumbe ni kijana ndugu yake mdogo ambaye alipatiwa mali na ile mali akaenda karibu. Oh, kijana alisimama nje akaita mfanyikazi mmoja akamwambia ni mambo gani inatendeka? Oh, mfanyikazi akamwambia ni yule ndugu yako amerudi ambaye alikuwa amepotea lakini amepatikana. Sasa ni sherehe ya shangwe na nderemo kwa sababu amepatikana. Kijana alikataa kuingia, mkubwa alikataa, akamwambia baba yake, akawa na wivu naye, akamwambia baba, nimekaa na wewe siku mingi, lakini hakuna mazuri umenitendea, lakini mwanao ambao ulimpatia mali ameenda akakula na makahaba akamaliza mali yake, ndio huyo amerudi. Baba akamwambia hapana, ilipasa tufanye sherehe, maana huyu ndugu yako alikuwa amekufa na amefufuka, alikuwa amepotea na amepatikana. Hata leo pia tunaenda kuangalia vitu ambavyo vimepotea. Zingine vitu vyako vimepotea, baraka zako zimepotea. Mpotevu unashangaa ni mambo gani?
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, haleluya, ni wewe Bwana, Baba, ni wewe, ni wewe Bwana.
Tazama, wameungama wakiwa na mahitaji, Jehova Jire. Naamini mfalme wa ajabu unajua mahitaji yao, mahitaji ya moyo wao, lakini leo wamesema wanakurudia Baba, ili upate kuonekania, ingawaje wamekataliwa, ingawaje wanapitia magumu, ingawaje wanapitia majonzi.